Anaitwa Fra, unaitwa Fra Collection.
Collection. Duka langu ndo linaitwa Furaha Collection.
Liko wapi?
Mbezi.
Mbezi gani?
Mbezi Luis.
Mbezi Louis kwa maana
Ukiandika kwenye Bolt Mbezi Luis, roundabout ya Goba, unafika mpaka hapa. Uje basi, mimi nimekuungisha na mimi uje kumnunulia wife
Ah! Nitakuja kukuungisha mama. Ah, okay. Unauza nguo gani?
za kike.
We, kweli? Kuna nguo inayomtosha mke wangu?
Ndio.
Kweli? Haya, nichagulie nguo zangu tatu nzuri zinazomtosha mama.
Sawa.
Alafu nakutagi hapo chini.
Imeisha hiyo.
Si ndio? Hebu niambie, una mpenzi?
Natafuta ambaye hana hela.
Ndio, unatafuta mpenzi ambaye ana hela. Unataka kumlea au?
Ah, no. Ndo mwenye mapenzi ya kweli.
Sasa kila mtu ana hela, yaani hela ni kama ukimwi tu, kila mtu hana. Kwa unatafuta sasa hivi hapa kwa kama kuna mtu ambaye hana hela akutafuta.
Eh, mwenye hela sitaki.
Aweje? Aweje, awe na kitambi, awe na six pack, muonekano wake.
Yaani
Kwani geuke huo?
kifua tu kama yani kizidi kidogo cha kwako.
Basi mimi kwenye vigezo sipo, kizidi kidogo. Kwa hiyo awe ameenda gym.
Yeah.
Kwa nini awe ameenda gym?
Napenda.
Unapenda mtu
Mimi kipaumbele changu sio pesa.
unapenda mtu kweli?
Body.
Body. Huo ndio kigezo chako cha kwanza. Awe tu na body nzuri, au mweupe mweusi.
Yes, na mapenzi ya kweli. Mweupe.
Wewe ni mweupe na bado unataka mwanaume mweupe.
Mimi sipendi wanaume weusi.
Haki ya Mungu. Unataka awe mweupe kabisa au mweupe fulani tu?
Ah, kawaida.
Kwa kama yule kameramani pale hamna kitu.
Hapana.
Kameramani sio kigezo chako kabisa. Mimi sijisemei, mimi sijasema. Mimi najua mimi ndo vitu vyako ila aka. Kwa hiyo shogangu wewe na mpenzi wako ambaye labda ushakuwa naye kwenye mahusiano, najua lazima utakuwa watu ushakuwa kwenye mahusiano au wewe naye bado.
Ah, mshawahi. Siwezi kuwa muongo.
Sawa. Mpenzi wako ambaye ushakuwa naye kwenye mahusiano ambaye akakupaga hela nyingi ukasema wow, baby kanipa hela. Alikupaga shilingi ngapi?
Milioni 3.
Milioni 3. Huyo kijana wa watu yuko wapi sasa hivi? Au kajinyonga?
Hajajinyonga bana.
Yuko wapi?
Sijui, si tumeachana muda mrefu.
Yaani alikupa milioni 3 na bado mkaachana? Amekupa milioni 3 na bado mkaachana?
Sasa ndio maana sitaki mwanamume mwenye hela, nataka mwanamume ambaye hana hela.
Ah, huyu jamaa alikuwa ana hela. Alikupiga matukioni.
Sana.
Tukio gani kubwa na ulikumbuka ambaye alikupiga kwa sababu mbwa huyo?
Alinisaliti. Alinisaliti.
Alikusaliti sasa, kusalitiwa si kawaida tu. Alikusalitije?
Bwana siri.
Ah, sema kidogo, sema kidogo. Share.
Sitaki.
Au ulimkuta na mtu, ulimfumania?
Ndio.
Wolo.
Anachati na
Sasa ndo kumwacha mwanaume kisa anachat na mtu?
guy.
Ah?
Bwana wewe.
Ah! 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 Hii interview Dudu Baya siisikie. Alikuwa anachat na mwanaume mwenzie. Ah, huyo kweli wa kumwacha huyo.
Basi na tu.
Huyo kweli kweli huyo alikuwa ni wa kumwacha. Kama alikuwa anachat na mwanaume mwenzie, wanakaa kama vile wanapendana nini?
Yes. Sana.
Wanaonekana wana mapenzi. Oba. Pole shoga yangu, umepitia mengi. Hajawahi kukuletea majaribu yote.
Sana. Hapana.
Alikuwa anakuheshimu, lakini kwenye nani alikuwa anaenda vizuri.
Sana.
Alikuwa anaenda vizuri.
Yaani huwezi kumtofautisha.
Huwezi kuzania. Kumbe
Sorry.
mimi sipendi kabisa hii tabia hii. Eh bwana, sasa shoga yangu, aya wakaribishe watu dukani kwako basi.
Jamani, karibuni sana Furaha Collection. Tunapatikana Mbezi, Magufuli. Ukibol tukiandika tu Furaha Collection. Kwanza naomba unitaje wateja, nataka wateja, wadada wako wanataka.
Nakutagi. Nakutagi, nakutagi.
Na umesema nikuwekee nguo za mke wako tatu.
Tatu.
Sawa.
Unauza nguo za aina gani, za Uturuki au za wapi? Au aina zote?
Aina zote za kike ya kawaida.
Safi. Bei za kawaida. Si ndio? Shoga yangu, nikikutagi hapo wanaume wasiokuwa na hela watakufuata DM. Mimi nawajua wanaume wasiokuwa na hela. Kameramani wangu namjua vizuri. Hana hela atakuja.
No, yani mimi niko tofauti kwa sababu kila mtu anataka mwanaume mwenye hela. Wadada. Sasa mimi sitaki, mimi nataka mwanaume ambaye hana hela. Lakini sio kama ndo asikose hata hela ya kula, no, namaanisha kawaida.
Awe tu na hela tu ya kawaida tu ya kukuhudumia na nini na nini.
Na kigari chake awe nacho.
Hata ukishafika kwenye kigari tayari sio awe na nini?
Kigari hata cha kutembelea, lakini si yeye inamaanisha hela za kawaida.
Sasa wewe dada, hivi unajua dada, unaposema wanaume wasiokuwa na hela, watu tayari walishajipanga huko, watu washajiseti. Kila mtu ashaanza kuangalia namna ya kuingia.
Hata hela ya kula iwe mtihani, sio kweli.
Awe hana hela kabisa. Sasa huyu mwenye hela kuna sasa atakuhonga. Haya basi sawa, huyu ambaye hana hela awe na uwezo wa kukupa shilingi ngapi?
Kwa siku
Kwa hata kwa wiki tufanye.
500,000.
Ndio awe hana hela huyo. Ndio awe hana hela huyo. Jamani, haya wanaume mmesikia, wanaume msiokuwa na hela eh?
Jamani,
At least wewe una hela lakini kwa wiki umpe hata 500,000. Hapo ndio una hela. Unajua ulianza vizuri sana ujue. Haki ya Mungu tena.
sasa hiyo nayo hela jamani, master.
Wewe ni wewe umezoeshwa na mwanaume wako. Alafu nyewe wanaume mnaowazoesha kuwapa wanawake hela, mwe mnawaoa. Mnaona tabu mnaotuletea huku? Mtu anakuambia mimi nataka mwanaume asiokuwa na hela. Hela aite awe tu na kigari na awe anaweza kunipa 500,000 kwa wiki jamani.
Ndio mtu mwenye maisha ya kawaida.
Wewe mwanaume wako ambaye ulishatembea naye.
Kwa hiyo nataka tupigwe na jua, tutembee barabarani yani, master, serious. Yaani kawaida, yani hela tu za kawaida, lakini kiji usafiri kiwepo. Kuja kama hapa kila wiki, kila baada. Si nataka nije kila baada ya wiki mbili na kuja kunyoa. Yes. Kwa hiyo nataka nipe shilingi ngapi? 10,000 au 20,000?
Unajua mimi huyu mtoto mimi ananichosha sana. Yaani eti hataki mwanaume mwenye hela, anataka mwanaume ambaye hana hela, awe na uwezo tu wa kumpa 500,000 kwa wiki. Na nini kingine?
Mapenzi ya kweli.
Na mapenzi ya kweli. Awe na gari, awe na uwezo wa kukupa 500,000 na mapenzi ya kweli. Huyu mwanaume umemtengeneza wewe.
Nimemtengeneza mimi? Mbona ndo maana sina, namsubiri.
Labda muumbe mwenyewe. Kumbe kana wewe uko single. Kwa sababu unamtafuta mwanaume ambaye hana hela.
Ndio.
Ila awe na uwezo wa kukupa 500,000. Haya bana, asante sana Feti.
Sawa.
Una neno lolote lile la kumwambia mwanaume ambaye hana hela?
Nampenda.
Eh?
Nampenda.
Mwanaume ambaye hana hela. Mwambie basi hana hela lakini awe angalau na nini? Eh? Sawa, anaweza akawa hana hela, hebu mwambie.
Nimwambie kitu gani?
Kwamba bana nampenda mwanaume ambaye hana hela lakini awe na uwezo wa kuni.
Wa kunihudumia kidogo, yani hivyo hivyo 500,000 si kidogo tu, vya kawaida. Yani kwa mtu ambaye ana hela hivyo 500,000 ni vihela vya kawaida. Mwingine hapa angekwambia sio wanakujaga hapa watu wanakuambia milioni ngapi? Milioni 3, si 500,000 hela ya kawaida sana.
Haya wanaume mtaangalia hapo una hela au huna hela.
Msinitukane tu jamani.
Basi kitu gani? Kwenye comment. Sema kwisha.
Kwisha kabisa. Sisuki tena. Sisuki tena.
Usiki tena.